Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mimi napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu nimesimamiwa vizuri vyema kabisa na walimu wangu Pawe Landa Juu Tanzania na Simoni Ponela. Kikweli tuko vizuri na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwashukuru timu Nakozi kiujumla, wamenipokea vizuri, wamenipa morale, wamenipa moyo. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Watanzania wasio na wasiwasi. Show show panapo majaliwa kesho. Yeah.
Tunaamini kabisa kwamba mchezo utakuwa ni mzuri sana, lakini kama unavyoona kwamba Tshibangu ameshacheza na Mwakinyo, umeona maana naamini kabisa na wewe unacheza sasa hivi na Tshibangu. Unaizungumziaje mechi ulioiona aliyocheza hapa Tshibangu alipocheza na Mwakinyo na jinsi ulivyomuona alivyokuja hapa nyumbani kucheza Tanzania?
Unajua kila mmoja ana uelewa wake, sawa. Kwa mimi kama mimi naona wote walicheza vizuri na performance vizuri. Kwa mimi nilivyoona. Yes.
Yeah.
Tshibangu anakaa.
Paco Dinda,
Marco Stamina. Tshibangu anakaa mlingoti chuma.
hiyo chuma.
Tshibangu anakaa raundi ya tatu. Anapiga ngumi kali sana, anakaa chini. Aamki tena. Ushindi wa kwetu. Toa kiduku, ngumi jiwe. Light kali, jebu kali. Kama kawaida. Sisi ni ushindi tu mwanzo mwisho.
Yeah. Hawa ni wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa ambao ni mashabiki wakubwa wa bondia Twaha Kiduku, ambaye wamekuja hapa kumpa company kuhakikisha kabisa kwamba inakuwa ni burudani ya kukata kwa shoka, yani shosho kama unavyoambia.
China hapa China hata shida usaisai China hapa bongo hapa sera wengi mejua hata shida kuta ya ha sansai mbili ta hui shida ya hapa kama duku wewe penda mimi penda saa hapa duku kesho huwa ile pale bombo saa kufa ile shida ya saa hapa hii China hata ya saa hata hapa meelewa wote elewa huyo shida lako skembote kuja pale angalia saa.
Marco Dinda, Marco Stamina.
Marco Stamina.
Au ngoja anakuita na kesho.
Nasema mnapa dakika 5. Ana hasira.
Hasira ya nini?
Hapana.
Ana hasira ya nini?
Hebu ongeeni tu wasikilizaji.
Labda kuhusu pambano la kesho.
Pambano la kesho yeye yuko tayari kupigana na Kiduku. Angalau kulikuwa kuna tofauti, Kiduku ana kilo 76, yeye ana kilo 72. Na Kiduku tumesikia amesaini mkataba tofauti na yeye mkataba tofauti.
Mkataba tofauti unamaanisha nini?
Yaani kwenye swala la uzito kwa kweli mimi siwezi kuongea mengi kwa sababu siyajui. Lakini Tshibangu yuko tayari kupigana na Kiduku kwa vyovyote vile. Ndio alivyosema.
Kwamba labda muulize yeye Tshibangu kwamba tofauti wa yeye na Kiduku ni nini?
Alobi boye, différent ya yo na Kiduku koleka kwa eza nini? Oyebi yango
Aza na poids mosusu, nga naza na poids mosusu. Soki bongo na boxe, il fallait abakisela nga mbongo po tobunda na ye, fallait babakisela nga mbongo po tobunda na ye. Yebisa
Amesema hivi. Yaani
ndenge aleki nga na poids, il fallait babakisela nga mbongo.
kwa uzito wa Kiduku na uzito wa yeye ni tofauti. Mkataba wake alisaini kilo 72. Lakini wamepima pale Kiduku ana uzito wa kilo 77. Hivyo basi itabidi Kiduku amuongeze pesa ili apigane na Kiduku.
Nani sasa anatakiwa aongeze pesa?
Kiduku ndo anatakiwa wao waongee na mapromota wake wamuongeze Tshibangu ili apigane naye.
Kwa hiyo hapo Tshibangu anataka pesa ya ziada.
Na lazima amuongeze kwa sababu mkataba wake ni kilo 72. Kiduku amemzidi uzito. Kwa hiyo inabidi waongeze ili amuongeze.
Na
Kwa sasa ndio uko kwenye majadiliano. Kwa sasa ndio uko kwenye majadiliano
Naza kutubunda
Amesema kama tatizo la uzito, basi Kiduku apunguze uzito, awe na mkataba wake ambao aliosaini, alafu amechoka sana, tunaweza mkamsamehe.
ele mpimile.
Naona mabondia wamepima uzito hapa na kama kuna bondia ambaye ana sita sita huyu kutoka DRC, kuna tatizo gani limetokea mwana?
Na kulikuwa na nini kama kuna tofauti katika mikataba. Maana baada ya pambano kuhamishwa muda kwa ajili ya maombolezo, sasa mikataba inaonekana imeandikwa upya. Sasa katika mikataba Twaha Kiduku anadai yeye amesaini mkataba kwa kilo 76.6 na mwenzake anasema amesaini kwa kilo 72.7. Kwa hiyo hapa bado nilikuwa nani ndio commission imeingilia inajaribu kuweka sawa. Nafikiri litakaa sawa sawa pambano. Hilo ndio kwa la msingi, lakini kuna pambano vile vile moja lazima akate weight kwa sababu alisaini mkataba kilo 52 lakini amepima kilo 54.6. Katika weight ndogo ndogo haturuhusiwi kuachia watu wazidiane sana uzito. Weight kubwa tunaweza kuruhusu akazidiana na uzito, lakini weight ndogo hapana.
Kwa hiyo pambano litakuwepo.
Tumempa muda akapunguza uzito, ameshapima mara mbili, nafikiri inateremka. Maana mpaka sasa amepima kilo 53.8, bado ana point 3 tunazomdai.
Kwa hiyo kesho atacheza.
Nafikiri akifikisha hizo atacheza, asipofikisha hataruhusu.
Labda na hili pambano la Twaha Kiduku halina wasiwasi, kesho litachezwa kama kawaida. Swala la uzito halina shida.
Hapana, hilo siwezi kujibu sasa kwa sababu lazima commission wawekane sawa nani haya masuala ya mikataba. Ni masuala ya mikataba wawekane sawa. Wakiwekana sawa sidhani kama kutakuwa na tatizo.
Lakini kitaalamu likoje? Ni kwa sababu tu ya swala la uzito, swala la uzito.
Kitaalamu kwamba kuna mmoja anaweza kuongeza uzito, mwingine anaweza kupunguza. Inategemea na vile vile mnaposaini mikataba hii ni ngumi ya kulipwa, inamaanisha kutakuwa na makubaliano pia hela tena.
Asante sana.
Lazima kuwe na makubaliano pia hela, kwa sababu bondia kama alisaini mkataba, mmemhamisha mkataba, lazima hela ibadilike.
Hela inabadilika.
Lazima ibadilike. Labda awe afanye kiungwana, lakini ndio maana professional sport.
Kwa hiyo mwenye uzito mdogo ndio anayelalamika.
Sijui alilalamika ni upi kati yao, kwa sababu kila mtu ana mkataba kwake. Kwa hilo ni swala ambalo commission.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.